Samoei Ruto, President of the Republic of Kenya, Dr. Guru, who is the chair of DEVKI, mawaziri wenzangu, makatibu, viongozi, waheshimiwa na wananchi wote, hamjambo. Mheshimiwa Rais, mimi nitaongea tu kwa kifupi sana, na kwanza ni kukushukuru kwa sababu uongozi wako umeweza kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji, na pili nipongeze Dr. Guru kwa kuweza kuhakikisha ameweza kuwekeza katika kiwanda hiki ambacho kimeleta maisha mazuri na uwekezaji katika sehemu hii ya West Pokot. Mheshimiwa Rais, nataka tu kuhakikishia kiwanda hii ya Cemtem wametimiza yale kanuni zote za Wizara ya Mining. Tumewapatia leseni ya kufanya mining, tumewapatia leseni ya kufanya processing. Kwa hivyo hawa wametimiza yote ya sheria. Mheshimiwa Rais, hiki kiwanda ni mfano mzuri wa ile agizo yako ya kufanya value addition and mineral processing. Kwa hivyo tunawataka wale wawekezaji wote wa mining waone mfano ndio huu. Hatuna haja tena ya kutoa malighafi kutoka Kenya kupeleka nchi zingine. Ile agizo yako ya kodi ya clinker sasa imezaa matunda, sasa tuko na kiwanda hapa. Mheshimiwa Rais, hii limestone ambayo ndiyo jiwe inatumika sana inapatikana tena kwa kaunti zingine 6 za Jamhuri ya Kenya. Mbali na West Pokot tuko na Garissa, Kajiado, Kitui, Kwale na Kilifi na Marsabit. Kwa hivyo hakuna sababu yoyote ya kuweza kuagizia clinker kutoka ng'ambo. Mheshimiwa Rais, utaturuhusu kama Wizara ya Mining, we will need to spend a lot of time to study the minerals here in West Pokot because they have a very interesting formation where the minerals are hosting each other. You will allow us, Your Excellency, to send in more geologists here so that we can study the pegmatite rock and understand the formation here, because we also have coltan and other minerals that are hosting each other. So, Your Excellency, congratulations. This is because of your leadership that these investments are being done in our country. Thank you very much na asanteni sana. Mungu awabariki.